Wengi wetu tunaifahamu nembo ya taifa la Tanzania, wengine wanaifahamu kwa jina la ngao. Katika nembo hii wanaonekana watu wawili, wa kike na wa kiume, wameshika pembe za ndovu, huku mwenge, bendera ya Tanzania, shoka, mkuki pamoja na mlima Kilimanjaro vikionekana vyema kabisa katika nembo hii ya taifa, kama ambavyo unaona hapo katika skrini yako. Mbunifu wa nembo hii ni nani? Hivyo hii leo Best TV tunakwenda kumwangaza mzee huyu, mbunifu wa nembo hii ya taifa. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Tutaangaza na tutachimba kwa kina mzee huyu alizaliwa wapi na mwaka gani alibuni nembo ya taifa la Tanzania, na mwisho kabisa tutaangaza familia yake na kifo chake. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. Mzee huyu jina lake kamili anaitwa Francis Maige Ngosha. Alizaliwa mnamo mwaka wa 1931 katika kijiji cha Igokero wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Na kama ilivyo desturi, mtoto yoyote yule nchini Tanzania akifikisha umri wa kwenda shule ni lazima aende shule. Maige alipelekwa shule na alikuwa na akili sana shuleni. Ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba mzee huyu alisoma mpaka chuo kikuu, na chuo kikuu alisoma nchini Uganda, Makerere, ambapo alikwenda kusomea sanaa ya uchoraji pamoja na uchongaji. Hakika mzee Francis Maige Ngosha alikuwa ni mchoraji mwenye kipaji kikubwa sana, kitu ambacho kikapelekea kufanya kazi kama mchoraji na mchongaji katika Wizara ya Habari na Utamaduni nchini Tanzania. Mara baada ya kuhitimu chuo Makerere pale nchini Uganda, akapata shavu hilo nchini Tanzania. Hakika alipata kazi sehemu nyeti sana serikalini. Vijana wa siku hizi wanaita ulaji. Alikuwa kwenye ulaji na kipaji chake ndio kilichomuweka serikalini. Nembo ya taifa la Tanzania ilibuniwa vyema kweli kweli mara baada ya Tanzania kupata uhuru tu kutoka kwa Waingereza mnamo mwaka wa 1961. Mzee Francis Maige Ngosha akiwa na George Lilanga walibuni nembo ya taifa la Tanzania au ngao kama watu wengine ambavyo wanaifahamu. Hakika waliwaweka watu wawili, wa kike na wa kiume, wakishika pembe za ndovu na wakaweka mikuki, shoka, mwenge, bendera, bila kusahau mlima Kilimanjaro. Vyote hivyo vinaonekana katika ngao ya taifa la Tanzania. Hivyo mzee Francis Maige Ngosha akiwa na mwenzake George Lilanga, wao ndio walibuni nembo hii ya taifa la Tanzania. Ni miongoni mwa nembo maarufu zaidi katika nchi za Afrika Mashariki, na watu wakiiona tu wanafahamu ya kuwa nembo hii ni kutoka nchini Tanzania. Hivyo ukimtaja mzee Francis Maige Ngosha nchini Tanzania ni mtu muhimu sana katika taifa la Tanzania. Pengine sio maarufu kwa watu wengi, lakini ana mchango mkubwa sana katika taifa la Tanzania. Na Tanzania kwa kulitambua hilo, mnamo mwaka wa 1974 Mzee Maige alipata tuzo ya sanaa kutoka kwa rais, na ilipofika mnamo mwaka wa 2007 mzee huyu alishinda tuzo ya maisha ya sanaa kutoka kwa Baraza la Taifa la Sanaa nchini Tanzania. Wengi tunalifahamu kwa jina la kifupi BASATA. Hivyo BASATA walikumbuka na kutambua mchango mkubwa zaidi wa mzee huyu katika taifa la Tanzania, wakaamua wampatie tuzo hiyo mnamo mwaka wa 2007. Hakika ni miongoni mwa mtu ambaye alionyesha mchango mkubwa kweli kweli. Kabla hatujakwenda kuangaza kifo chake, wacha tuweze kuangaza maisha yake binafsi, kwa maana mke na watoto. Mtazamaji, kama bado hauja subscribe, subscribe ili usipitwe uhondo huu. Sasa tuendelee. Mzee Francis Maige Ngosha alikuwa na mke. Mke wake aliitwa Teresia Maige. Wanandoa hawa walibarikiwa watoto kadhaa katika ndoa yao, kukiwa kuna idadi maalum ya watoto ambao waliwazaa katika ndoa yao. Ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa mzee Francis Maige Ngosha na mkewe Teresia Maige walipata watoto kuanzia 12 mpaka 14. Hayo ni makadirio kutokana na ripoti ambazo nimezipata kuwa mzee huyu aliacha watoto 12 mpaka 14. Watu wa zamani walikuwa wanazaa sana, ni tofauti na miaka ya sasa hivi. Vijana hawataki kuzaa, wakizaa watoto wawili tu wanaona tayari watoto wanatosha. Hivyo mzee huyu aliweza kuongeza ukoo wake na kutanua ukoo Mpaka hii leo ukoo wake upo. Mzee huyu Francis Maige Ngosha alifariki dunia mnamo tarehe 29 Mei ya mwaka wa 2017 akiwa ni mzee mwenye umri wa miaka 86. Hakika mchango wa mzee huyu katika taifa la Tanzania ni mkubwa mno. Vitu vya msingi ambavyo mzee huyu alivifanya akiwa katika taifa lake la Tanzania ni alibuni nembo ya taifa la Tanzania. Alikuwa akionyesha utamaduni wa Kitanzania katika sanaa zake mbalimbali. Alikuwa akionyesha utamaduni huo na alikuwa ni mwalimu mzuri sana kwa vijana ambao walipenda kujifunza sanaa za uchongaji na uchoraji, iwe ni kinyago cha chuma ama kinyago cha mbao. Mzee huyu alikuwa akiwafunza vyema kweli kweli. Lakini pia mzee huyu alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuchonga vinyago vya aina mbalimbali. Hata ukimletea chuma, yeye alikuwa na uwezo wa kuchonga kinyago cha chuma. Kuna usemi wa Waswahili ambao unasema ya kwamba kinyago ulichokichonga mwenyewe hakiwezi kukutisha. Vile vinyago ambavyo vinazungumziwa, mzee huyu ndiye alikuwa ni namba moja nchini Tanzania kwa kuchonga vinyago. Hivyo mzee Francis Maige Ngosha alikuwa ni mzee mzalendo sana katika taifa lake la Tanzania. Ulikuwa haumwambii chochote kuhusiana na taifa lake la Tanzania, na ameitumikia Tanzania kwa muda mrefu sana, kwa sababu mara baada tu ya kuhitimu chuo yeye akaingia serikalini akapata ajira, na mwisho wa siku akabuni nembo hiyo ya taifa la Tanzania aliyeibuni mara baada ya Tanzania kupata uhuru kutoka kwa Waingereza mnamo mwaka wa 1961. Mzee huyu ndio alivyobuni nembo hii. Nembo hii ni maarufu sana mtazamaji, kama ambavyo unaitazama hapo, nembo imetulia kweli kweli, nembo ambayo haina mambo mengi. Kila kitu ambacho kinapatikana nchini Tanzania kimewekwa katika nembo hii maarufu zaidi nchini Tanzania. Kama ambavyo unaona hapo, mwanamke na mwanamume wote wanapatikana nchini Tanzania. Mwenge unapatikana, bendera ya taifa ya Tanzania inapatikana, ngao, shoka pamoja na mkuki vinapatikana nchini Tanzania. Masuala ya bahari kama ambavyo unaona hapo, wamenakshi nakshi, bila kusahau mlima Kilimanjaro, vimiti mbalimbali wakiwa na maana ya uoto. Hakika mzee huyu aliweza kubuni kwa kiwango kikubwa kweli kweli, akiwa na rafiki yake George. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na historia ya mzee huyu na ubunifu mkubwa ambao aliufanya katika taifa la Tanzania. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena katika video nyingine. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Bye bye.